Tukio tumelipokea vibaya kabisa, vibaya kabisa, kulingana na jinsi walimu tunavyowafahamu, na hili tukio anakuja kulifanya mtu kama mwalimu, kwa kweli ni swala la kusikitisha na limetuumiza sisi kama jamii pamoja na wazazi kwa ujumla.
Sisi wazazi tunawatuma watoto waende shule kupata elimu ili walimu watusaidie. Sasa leo hii walimu wamegeuka kutuletea vitendo vibaya vya kukatisha tamaa sisi kama wazazi kuwapelekea watoto na kuwaamini.
Mwanafunzi mwingine wa kiume ambaye sasa alitumwa na mwalimu ndiye aliyekuja kumuita. Alivyomuita akampeleka kwa mwalimu. Basi usiku huo tukaenda tukamuita mwalimu. Mwalimu alikuwa chumbani usiku wa saa 3 huo amelala, na tunasikia simu nje, kumbe na mwanafunzi yuko humo humo ndani.
Mwalimu mzima unatembea na mwanafunzi, na huyu ameonywa mara nyingi, alisha fall out mahakamani, amekamatwa tena. Na hii inatokea watu wanaachiwa huru kwa sababu ushahidi hatutoi. Na safari tutahakikisha huyo anafungwa. Na wale mashahidi ambao mtaitwa mkikataa, tutawakamata na nyinyi, na nyinyi mnashirikiana. Lazima tuwe wakali sasa. Ifike mahala hivi vitendo vinaisha. Hivi mwalimu unamtafuna kweli mwanafunzi wako?